Unaziona hizo picha za hawa watoto kwenye hiyo skrini yako eh? Ya, hawa watoto ni wa Diamond Platnumz na hawa watoto wameweza kuzua sana gumzo kwenye mtandao wa kijamii, na hii imetokana au imetokea baada ya Mama D, Mama Dangote, mama mzazi wa Diamond Platnumz kuposti picha ambayo inaonyesha mdomo wa yule mtoto wa Tanasha Donna Nasibu Junior. Maana ndo mtoto ambaye alikuwa Watanzania wengi wanatamani kumjua, Watanzania wengi wanatamani kujua sura yake, lakini design kama kila kitu kilifanywa ni private, yani secret, na wakasema kwamba watafanya surprise siku ya 40 ya mtoto. Kwa hiyo 40 imeshapita. Sasa Mama Diamond Platnumz, bibi mtoto, akaona sio kesi, hebu ngoja niwasanue mashabiki hata kwa hiki kipande cha picha. Kwa hiyo akachukua design kama akakata lile paji la uso, lakini akaposti kipande cha picha cha mdomo, alafu akaposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa watu wakasema kwamba kumbe yule mtoto bwana anafanana copyright na Diamond Platnumz, kwa sababu wengi walikuwa nadhani kwamba Tanasha Donna yule mtoto bwana design kama kazana mwanaume mwingine tofauti na Diamond Platnumz. Na watu wengi walikuwa nasema kwamba yule mtoto ana nywele za Kihindi, nywele za kishombeshombe, sijui rangi yake ni ya Kiarabu, lakini hicho chote tunaweza tukasema kwamba ilikuwa tu ni ule uchanga, kwa sababu mtoto anapozaliwa lazima anakuwa na kangozi fulani hivi amazing, hata nywele zake zinakuwa ni nywele fulani hivi za kizunguzungu. Kwa hiyo ile kitu ilikuwa ni uchanga tu, lakini kwa sasa hivi ikakuwa design kama ndivyo anavyoonekana hivyo. Sasa hile swala la Mama Diamond Platnumz kuweza kuposti hiki kipicha kwenye mtandao wake wa Instagram, design kama wengi wameweza kusifia kwamba ni kweli kabisa huyo mtoto anafanana na Diamond Platnumz. Huyu mtoto of course ni Diamond Platnumz ana damu kali, kwa sababu huyu mtoto ameweza kufanana na Nillan, kwamba wote wana midomo mikubwa na vitu kama vile. Wengi wameweza kusifia hicho kitu, lakini kuna wazambiki na wanafiki wameweza kuzama mbali zaidi, wambea wale tunawaita, na kusema kwamba mbona hawa watoto wa Diamond Platnumz wote wana midomo mikubwa kuanzia Tiffah, Nillan, lakini pia huyu Nasibu Abdul, lakini kutoa au isipokuwa Dylan. Watu ndo hapo gumzo likaanza, mtu wangu, kwamba inakuwaje yule Dylan yeye anakuwa na mdomo tofauti, kwa sababu Dylan ni of course ukimwangalia design kama mdomo wake ni tofauti kabisa na hawa watoto, au sio? Lakini pia wamesahau kwamba maybe ni kwa sababu tu ya kurisi. Unajua watoto wote wanaweza karisi kwa vichwa vikubwa vya baba au mama, lakini mtoto mwingine akawa na kitu tofauti kabisa ambacho maybe hakipatikani kwa baba wala mama, na kitu chake binafsi, au sio? Kwa hiyo watu wameweza kusahau hilo bana na kuonekana kumtupia sana macho yule mtoto Dylan. Wengi wanasema kwamba eti yule mtoto design kama Hamisa Mobetto bwana alimsingizia Diamond, sio wa Diamond Platnumz. Na kweli ukikumbuka pale awali kipindi yule mtoto anazaliwa, design kama hadi kesi iliweza kufika mahakamani, watu wanadai kwamba yule mtoto si wa Diamond Platnumz, na kweli Diamond Platnumz aliweza kumkataa kwamba yule mtoto sio wa kwake. Sasa sijui alikataa kwa sababu ya maneno ya watu au alikataa akiwa anamaanisha kabisa kwamba yule mtoto sio wa kwake kwa sababu alidate na Hamisa Mobetto, au sio? Sasa wakalipelekana hadi mahakamani, vipimo vya DNA vikatumika pale, na kweli majibu yakatoka kwamba yule mtoto anafanana na ni wa Diamond Platnumz kwa sababu vinasaba vya mtoto viliuiana na vinasaba vya baba. Kwa hiyo Diamond Platnumz akaamua amchukue mtoto, lakini kwa sasa hivi Watanzania wengi pia wameweza kusahau, wenyewe wanakomaa na midomo eti kwamba mdomo wa Diamond Platnumz haufanani na mdomo wa Dylan, ila watoto wengine wote wa Diamond Platnumz design kama midomo zao zinafanana. Sasa watu wamekuja na hilo gumzo bwana na kusema kwamba maybe Hamisa Mobetto ni kweli kabisa alimuibia Diamond Platnumz, kwa sababu kulitokea maneno kwamba Hamisa Mobetto sijui alikuwa na date na mwanaume kutoka Kenya. Kwa hiyo design kama yule mwanaume ndo aliyemzalisha Hamisa Mobetto na sio Diamond Platnumz. Lakini Hamisa Mobetto alikuwa anasema kabisa kwamba ile mimba ni ya Diamond Platnumz na yule mtoto ni wa Diamond Platnumz. Lakini kwa sasa hivi Watanzania wengi wameweza kumgeukia baada ya Mama Dangote kupost hii picha kwenye ukurasa wake wa Instagram ambayo inamuonesha yule mtoto Nasibu Junior ana mdomo ambao unafanana na wale watoto, hasa Nillan, mtoto wa Zarina Hassan. Ukimwangalia Tiffah design naye ana lips fulani hivi kubwa kubwa. Kwa hiyo wengi wanadai kwamba chata ya Diamond Platnumz ni mdomo na sio kitu kingine. Kwa hiyo Dylan yeye design kama hana huo mdomo mkubwa, that's why wameweza kumshtukia na kusema kwamba Hamisa Mobetto design kama aliiba. Sasa shughuli bado inaendelea, utafiti bado unaendelea. Watu wameshasahau kwamba vinasaba vya baba viliwiana na vinasaba vya mtoto. That's why Diamond Platnumz akaweza kumkubali mtoto. Hicho watu hawataki kukikumbuka tena, ila wanachokiongea ni kwamba yule mtoto ni wa yule Mkenya ambaye alidaiwa hapo awali alikuwa anadate na Hamisa Mobetto. E bwana, mambo ni mengi sana ambayo yanaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii, na mimi kazi yangu nishakwambia ni kukusogezea tu kila kitu ambacho Kimeonekana kutrendi kule na hapa hapa katika channel yetu. Cha msingi tu wewe ni kufanya kusubscribe kwa kugusa button neno subscribe hapo chini, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele itakayotokea ili ujihakikishie kabisa kuwa mtu wa kwanza kupata zote updates ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo as together online every day. Niseme tu chao, tukutane tena muda mwingine endapo Mola akijalia. Gumzo ndo hilo hapo hivi. Shusha comment yako kuhusiana na hiki kitu ambacho nimekuletea. Cha msingi usisahau kuongea kuhusiana na Diamond Platnumz na pia kuongelea 40 ya mtoto, lakini pia Tanasha Donna. E bwana, tukutane tena muda mwingine endapo Mola akijalia. Hala.